Yesu Kristo anafunuliwa na kazi yake, maandiko anasema ni ili wanadamu wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Sasa ngoja nikupe siri hapa ya muhimu. Kila unapomuona shetani anafanya kazi hizi tatu, ama kuiba, ama kuharibu, ama kuua, anategemea nguvu kuu tatu ambazo ni za muhimu sana, na hizi ndizo zinamfanya shetani kuwa shetani. Niliwahi kusema na hapa narudia tena. Shetani anatembea katika nguvu kuu tatu, na nguvu ya kwanza ni nguvu ya uovu. Haiwezekani shetani akakuibia ama akaharibu mipango yako ama akakuua, isipokuwa ameintroduce kitu kinachoitwa, ameanzisha kwenye maisha yako kitu kinachoitwa uovu, nguvu ya uovu. Hii ni nguvu ambayo ndio inayomfanya shetani kuwa shetani. Kama ambavyo nguvu inayomfanya Mungu kuwa Mungu ni utakatifu, ndivyo ambavyo na nguvu inayomfanya shetani kuwa shetani ni uovu. Kama ambavyo nguvu inayomfanya mtumishi wa Mungu kuwa mtumishi wa Mungu ni utakatifu, ndivyo ambavyo na nguvu inayomfanya mtumishi wa shetani kuwa mtumishi wa shetani ni uovu. Mchawi aliyekubuhu kuloga lazima aweze kuadvance, yani lazima abobee kwenye uovu. Na moja ya uovu ambao lazima abobee ni uovu uweza kuwa wa wivu, uweza kuwa ya fitina, chuki. Kwa hiyo tuna wachawi ambao ili uweze kubobea na kupewa kazi ya uchawi, na wengine wako hapa wananielewa ninachosema ni nini, lazima awe muovu iliyopitiliza. Akiona mafanikio ya watu yamuumize, akiona watu wamependeza, awe na uovu. Kile kiwango cha uovu alichonacho ndicho kiwango cha nguvu atakazotembea nazo. Ndivyo ilivyo kwenye ufalme wa Mungu. Kiwango cha utakatifu utakachokuwa nacho ndicho kiwango cha nguvu za Mungu utakazotembea nazo. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Kwa hiyo shetani anachofanya ni nini? Anawaingiza wanadamu kwenye kitu kinachoitwa nguvu ya uovu. Hapo ndio mahali watu hawawezi kuacha kujizuia kulewa. Amejaribu kuacha kulewa mpaka amechoka. Ukiwapeleka hata sober house wataondoka huko, maana wamefungamanishwa kwenye nguvu inayoitwa ya uovu. Hapo ndipo mtu anashindwa kuacha zinaa, anashindwa kuacha baadhi ya vitu, maana amekamatwa na nguvu ya uovu. Kinachomfanya shetani kuwa shetani ni nguvu ya uovu alionayo. Yeye alitenda uovu na anatenda uovu na atatenda uovu hadi mwisho wa dahari. Lakini namba mbili, nguvu nyingine inayomsababisha shetani kuwa shetani na awe na uwezo na access ya kuharibu maisha ya watu inaitwa nguvu ya ushawishi. Shetani ana uwezo wa kumshawishi mwanadamu. Ana uwezo wa kuja kwenye ufahamu wa mwanadamu. Na hii ndio nguvu alienda nayo katika Edeni. Akaenda na nguvu ya ushawishi. Hakuchuma tunda akawapelekea wanadamu, hapana, alienda kuwashawishi. Akawauliza, eti ndivyo Mungu alivyosema ya kwamba mle matunda yote lakini hii msile? Akaanza kuwaingizia vitu ambavyo sivyo ambavyo ni vya Mungu. Akamshawishi mwanadamu mpaka mwanadamu akamwasi Mungu. We mwenyewe una uhakika kuna saa unakaa namna hii, mawazo ya shetani yanakuja. Shetani anapofanya ushawishi haogopi wewe ni mchungaji, ni askofu, haogopi umeokoka au haujaokoka. Wangapi wananielewa kitu nasema? Atakuja, ataongea na wewe. Utashangaa umeokoka kabisa, lakini anakushawishi ukanywe kitochi. Anakuambia unaonaje leo kazibua kidogo. Unamwambia wewe hujajua mimi nimeokoka. Anasema unajua nimeokoka mara moja tu, mara moja tu. Haogopi. Alimtafuta mtu anaitwa Daudi. Maandiko anasema shetani akamshawishi Daudi, akaihesabu Israeli wakati sio kusudi la Mungu. Na Daudi akaenda akawahesabu Israeli, na Mungu akawa na hasira na nani? Na Daudi. Na Israeli wakajikuta wanaingia kwenye kipigo ambacho sio cha kawaida.
Nataka mtu mmoja apaze sauti aseme, shetani tangu leo utanishawishi tena. Yamkini huku Kigoma shetani haji kuwashawishi, sio? Mmekaa kama maaskofu. Mnanisikia kitu nasema? Shetani ana nguvu ya ushawishi. Na hii huwa anaitumia anapowafuata watu ambao wameamua kusimama na Mungu, wameamua kuyatoa maisha yao. Na saa zingine hata kama hujaamua kumfuata Mungu, lakini kwenye maisha yako hayo hayo unashangaa shetani anaanza kukushawishi. Hii ndio misingi ya nguvu ya shetani. Na mwisho kabisa, shetani anatumia nguvu zinaitwa nguvu za giza. Hizi sasa ndizo alizo hapa watendakazi wake: wachawi, mapepo, majini, wasoma nyota. Hizi nguvu za giza zinapoachiliwa kwa ajili ya watu, ni kwa ajili ya kusababisha madhara. Sema madhara. Kumbuka nazungumza kwa habari ya udhihirisho wa nguvu za Mungu, hasa kwenye eneo la uponyaji. Shetani anapowapa maajenti wake nguvu za giza,